Tunda au kiungo cha kachumbari, yaani watanieleza, wataisoma namba.
Hivi achukulii mfano mimi? Achukulii mfano mimi dada yake? Achukulii mfano mimi dada yake?
Umwambie kabisa, na kama jalala tushakuletea taarifa, kitu chako cha mtafuta chochote kwa barabarani, mjue ni mimi hapa.
Umepita nyumba ngapi mpaka kufuata wewe Shamsa? Wewe Shamsa ni nani? Au majina hapa mtaani kuna Shamsa zaidi ya kwako?
Wewe mume wangu naye nini ushaanza? Wakati mimi nakupenda peke yako. Eh?
Eti.
Hivi nyinyi mnajitambua mnachokiongea?
Wewe mume unatembea naye umjui mume wake huyu shoga.
Ah, tulia. Hamna adabu nyinyi.
Subiri wewe mzee, tukwambie kuhusu mambo ya mke wako, tabia yake chafu, kutembea na mume za watu. Mwenyewe mwenye mume huyu hapa shoga yangu mimi udugu. Ndio nimefuata hadi mama yake akasema ongea naye.
Tulia, tulia, una adabu. Ondoka.
Hebu aondoke hapa.
Mikanda nyinyi.
Shikamoo.
Marahaba mwanangu, za huko?
Nzuri, mwendeleaje?
Naendelea vizuri mwanangu, karibu. Nilikuwa nataka nikuulize habari za kwenye vikoba huko mwanangu.
Habari ni nzuri za huko kwenye vikoba? Habari ni nzuri. Watu wanaotakiwa tu wale wasiolipa hisa zao wanatakiwa walipe, kwa sababu mwezi wa 12 ndio tunafunga mkataba, tunavunja. Sasa wale wanaodaiwa wote, akina Shamsa wote, akina Mariamu, akina Raisa, wote wanatakiwa walipe.
Unajua nilikuwa natamani kwamba watu walipe
Ndio hivyo, wanatakiwa walipe zile hela zote ili mwezi wa 12 ukifika, tuna watu ndo wanaanza kuvunja, watu wagane, kila mmoja achukue hisa zake.
ili kwamba kila mmoja isitokee na madeni makubwa.
Jumatatu tukikutana, watu wanaodaiwa wawe wameshalipa zile hisa, kila kwa sababu mwezi wa 12 ni watu wagawana hela zao.
Sawa sawa mwanangu, sawa sawa mwanangu, imekuwa vizuri kwa sababu mwenyewe tu naitegemea sana hiyo pesa. Unajua nyumba yetu bado haijaisha vizuri, natakiwa niipatikane hiyo pesa. Ikishapatikana mwezi wa 12 tuimalizie ile nyumba yetu mwanangu. Hiyo hela naitegemea sana kwa ajili ya kumalizia ile nyumba mwanangu, na ndio maana nategemea sana hiyo pesa ipatikane. Nataka huo mwezi wa 12 ipatikane hela, unajua kabisa marekebisho ya ile nyumba. Ikiwa kuna shoti shoti tu, basi mipango yetu yote itavurugika mwanangu. Au wewe unasemaje?
Mama, mimi hamna shida, kwa sababu ile ni jambo la heri ya kwamba turekebishe, kwa sababu wewe hapo una milioni 10 mpaka na mimi na milioni 10 tukichanganya pale tusharekebisha nyumba yetu, ile banda la uani tushaweka wapangaji, kila kitu, na umeme itakuwa tushaweka.
Mpaka sasa hivi
Jingine nililokuja nalo, mbona nimepata habari huko mitaani nimesimamishwa. Raisa, hebu simama. Ah, nikasimama. Kuna dada akaniambia, mdogo wako mbona achukua ume za watu? Nikamwambia mdogo wangu unachukua ume za watu? Mimi Shamsa. Nikamwambia akaniambia Shamsa anataka kutumia ume za watu. Nikamwambia basi nitaufikisha ujumbe kwa mama yake ili mama yake amkanye. Hiyo sio tabia nzuri kuchukua ume za watu. Ndio hilo mama, mwanao Raisa Shamsa.
unaniambia nini
Ndio ile nilokuambia.
Maria?
Shamsa anachukua waume za watu.
Shamsa huyu mwanangu mimi
Shamsa huyo, Shamsa nani hapo kwako? Shamsa huyo mwanao achukua waume za watu.
Shoga, kwani hapa ndo tumefika?
Eh, hapa ndo kwao shoga. Kwani unaogopa?
Hata siogopi.
Na kama unaogopa shoga yangu, niachie sekta hiyo mimi. Yaani huu mtaa wote wanajua kama mimi ndo Jeni Mcharuko. Kwani yaani sio kwani umesahau?
Sijakusahau.
Ehe, kama hujanisahau sasa niachie mimi. Mimi ndo Jeni, wengine photocopy mjini huu. Haya, kuja tu.
pata habari hizo wapi?
Njiani mimi natoka kama nakutana na huyo mdada kwamba dada yake nani Shamsa, simama.
God have mercy upon us.
God have mercy upon us.
Mbona nyumba yao nzuri?
Ndio ya kawaida, lakini haishindi hata kwetu. Kwani kwetu hujajua?
Napajua ila
Lakini hii ya kawaida tu, ya kwetu ni kubwa ambayo tena nzuri inashinda kwa haya ya kwao, ya kwao ya kawaida tu. Kwanza mkoja. Tusipate madafa kwanza la nyumba. Tupate mambo ya nini? Ya mume. Na kama unaoka niachie mimi. Uko udugu. Yaani mimi ndio je. Mwingine photocopy mtaa unajua. Hata kama nyumba kwetu kishua, lakini wananifahamu kwamba yule nyumba ile. Wananipigia sauti. Twende.
God have mercy upon us.
Meanwhile.
Nikasimama. Mdogo wako mimi nikikutana naye pale popote pale nampiga, shida nini? Ananiambia amchukua mume wangu. Nikamwambiaje? Sawa, umemfikishia ujumbe mama yake. Mpelekee ujumbe mama yake, mimi sijamzaa. Ndio hivyo.
Hilo uliongea ni kweli mwanangu?
Ni kweli mama, ni kweli. Shamsa ambaye atazungumza watu, mimi mwenyewe nimestaajabu.
Mbona najisikia vibaya? Ni aibu gani kubwa hii mwanangu?
Shamsa akija wewe kaa naye chini uzungumze naye. Amesoma dini. Nadhani Qur'ani anaijua kinaga ubaga. Kuchukua ume za watu, achana na hiyo habari. Hiyo habari ya kuchukua ume za watu, Shamsa naomba mama ukae naye chini. Kama wewe mwanao ukae naye chini Shamsa.
Shamsa huyu
Shamsa huyo huyo, Shamsa nani hapa ndani? Shamsa ni yupi?
amekuwa sasa hivi anachukua naume za watu, anatembea naume za watu.
Basi habari ndio hiyo.
Sura yangu mimi nitaiweka wapi?
Habari ndio hiyo. Ndio hapo kitu.
Karibu, karibu.
Hodi tena. Shikamoo.
Shikamoo. Mama, karibuni.
Marhaba.
Haya, tunakaa kitu na jambo letu.
Karibuni.
Karibuni jamani.
Huyu ni shoga yangu, ana mume wake. Yule dada nadhani unamjua vizuri, mwana mdogo wako. Najua dada na mdogo wanajua wanakuwa na siri.
Wewe ni nani umesema?
Mimi hapa naitwa Jeni, aka Jeni Mcharuko.
Haya, huyo ndo alochukuliwa mume.
Wewe huyo ndo kachukua mume. Ana majonzi, sio mbona kaka kimya. Yaani huyu anamchukulia poa, yaani huyu kaka tu kwa sababu ana hali yake sio nzuri. Kwanza mpole mdada wa watu.
God have mercy upon us.
Tumekuja hadi hapa. Mmoja kaja hapa na ufuo, lakini ya kuambia taarifa ambayo kubwa. Huyu ana mume wake. Na mume wake mimi ni shemeji yangu mimi. Kwa hiyo atakapopata janga lake huyu na huyu jambo lake ndo kaniambia sasa mdada wako anaumwa hali mbaya, mwanenu ana tabia ya kuchukua mume za watu. Sasa hivi ya kutoa taarifa hizi, mama mzazi wewe, mama wewe wa mtoto wako unajua uchungu wake, umwambie kabisa. Na kama jirani sisi tushakuletea taarifa, kitu chochote mtakuta chochote kwa barabarani, mjue ni mimi hapa. Kwa sababu hiyo sekta sitaki ndugu wangu aumie. Mimi ndo ndugu wangu, ni damu damu. Sasa ni sio mpole, mwambie kabisa. Jeni cha ukorofi au jeni mcharuko. Akijua tu jeni anaijua vizuri tu. Na kama yeye ni mbausa ambaye anajijua anajiweza kuchukua mume wetu, haje kwanza mimi aanze kumchukua mimi afu apate bwanake huyo, afu akafanya mambo yao. Yaani huyo anijui vizuri tena huyo.
ni kweli mama, ndo hivyo.
Mama, umeona nilichokuambia? Kama mtoto wako tabia zake ni chafu, si nimekwambia? Kama anatoka kwenye vikoba limesimamishwa njiani kama Shamsa amechukua mume wa mtu. Alafu huyo mume wa mtu mwenyewe mke wake mjamzito. Sasa ana huyo shoga yake, ndugu yake. Ni mbea, Ni mcharuko.
Haya, twende mama.
Haya, karibuni wanangu, nashukuru.
Karibuni.
Haya mwanangu, nashukuru.
Haya, karibuni jamani.
Haya dada.
Siku nyingine.
Haya.
Umehakiki kama mtoto wako tabia zake ni chafu ya kuchukua ume za watu? Umehakiki kwamba achukua ume za watu? Sasa umeyaona, sasa wameshakuja. Mama, ujumbe umeusikia. Ujumbe ndio huo. Mwite mwanao Shamsa umkanye. Mtu wa Tanga si unamjua? Si unamjua? Si unamjua?
Mbona nataka niongee maneno magumu huyu mtoto? Huyu mtoto mwana anifanyia vitu vibaya sana huyu, ambavyo vinanitia uchungu, uchungu ndani ya moyo wangu mimi. Shamsa, Shamsa huyu asije kanifanya nikafa mapema kwa mapresha. Jirani wananiheshimu, majirani wananizunguka hapa, watu wote wananiheshimu mimi. Shamsa leo wakufanya vitu kama hivi vya kunitia aibu, vya kutembea na wanaume za watu eh? Tena Shamsa huyu leo hii Shamsa ananitia aibu sana, ananifedhesha sana mtaani eh? Hebu mwite huyu Shamsa tukae naye chini tuongee naye.
Shamsa! Waitwa huku na mama. Waitwa Shamsa.
Kuna nini?
Waitwa mama yako akuita.
Kelele jamani.
Waitwa mtaani umefanya soo.
Tunaitana tu.
Mtaani umefanya soo, njoo akusikilize mama yako.
Sogea nini?
Ili busati la kwao. Ili busati la kwao. Je, mume wako akisikia hizo habari kama ulikuwa unatembea na mume wa mtu, mume wako naye atakuchukuliaje? Unamjua yule mzee? Si unamjua? Mume wako si unamjua? Mume wako alikuwa na gubu.
Au hamnitaki mimi nikae hapa? Mume wangu leo akija kusikia mimi nitafanyaje? Kwa nini mnanifanyia hivyo? Mimi sijatembea na mume wa mtu au waongo.
Shamsa mwanangu, mbona unanitia aibu mwanangu eh?
Be mama. Mama, mimi sijafanya hivyo.
Mbona unanitia aibu kubwa? Ina maana kwamba haya maneno naongea sio kweli? Unasema kwamba mtu wametoka huko, wameacha kazi zao, wameacha mambo yao, wamekuja hapa, wamekuja kuongelea wewe. Unasema sio kweli? Kwani wewe ni nani? Wewe si Shamsa? Wamegonga, wameacha nyumba ngapi? Wamepita nyumba ngapi mpaka wakufuate wewe Shamsa? Wewe Shamsa ni nani? Au majina hapa mtaani kuna Shamsa zaidi ya kwako? Kuna jina lingine Shamsa zaidi ya kwako? La kwanza lingine, dada yako mwenyewe wa kwanza kaniletea habari, katoka kwenye vikoba, kasimamishwa na watu. Hatujakaa hata dakika 15 kumalizia yale nani, watu wanapiga hodi. Wamekuja mpaka hapa niletea taarifa. Ina maana kwamba wewe kabla ningekuta mbele yao hapa ungepata aibu, maana mwenye mume wake pia amekuja, mtoto watu ni mjamzito, unataka umuue atoke roho. Pia utanitia, unazidi kunitia aibu mimi hapo, unataka nife? Haya, mume wako akisikia babu, akisikia mtu mzima yule,
Mama, sio kweli.
wewe ni uriziki wewe. Mume ana pesa, si anazo pesa.
Ndio.
Sasa unachotaka huko nje kitu gani cha wanaume za watu? Basi mwanangu, hili nilokuwekea hapa litakuwa la kwanza kukuelekeza wewe na la mwisho. Natumani wewe ni mtu mkubwa unajielewa. Umenisikia?
Ndio.
Yaani wewe hapa sasa hivi ninachokuambia, uache kutembea na wanaume za watu. Kingine
Mama, lakini mimi sijatembea na mume wa mtu.
nitakupiga kofi wewe.
Mama.
Wewe mtoto.
Yaani mama nikiwajua, yaani watanieleza kama tango tunda au kiungo cha kachumbari, yaani watanieleza, wataisoma namba. Kwa hiyo wananisingizia, wameniona wapi au wamenifumania na mwanaume? Hivi kweli mama, naona wasikiliza. Mama, una ushahidi gani? Sio tabia nzuri mama, usiwasikilize hao, mimi ndo mwanao, nisikiliza nasema nini. Kwa nini mama upo hivyo mama yangu? Mimi si ndo wewe mama yangu, inabidi nikwambie shida zangu zote. Sasa wewe unakuja unawasikiliza watu wa nje kuliko ni mimi mwanao unaniacha. Mama bwana, mambo mengine myasikilize.
Yangu ni hayo tu.
Kwani nini mama?
Yangu ni hayo Shamsa. Yangu ni hayo tu nakwambia. Unaona? Unaona? Naongea naye mara ya mwisho hiyo. Anaamka anaondoka zake. Kitakachomkuta yule shoga yake mwenye kapelo. Si unamjua, si unaona alivyokuja? Hata mimi ndo nakwambia kaa chini Na mdogo wako umwambie
Nitakaa naye nitamwambia, nitamkanya. Asiponisikia, si basi naona nadhani umemwona mtoto wako alivyokuwa mkaidi. Kasema hajatembea naye, hana ushahidi. Sasa huko utakalo mkuta mwache apigwe. Mwache mwache apigwe.
atapigwa yule, atapigwa
Mimi nataka pia bwana yake ajue.
yule mwenye kapelo yule.
Mimi nataka bwana yake pia ajue.
Sijui anaitwa nani jina lake?
Jeni.
Jeni na mwenzake.
God have mercy upon us.
Mimi mnalopoka eh?
Si unajitambua vizuri.
Mume huo mume gani?
Kama mume wake umjui uliotembea naye, mume wake shoga yangu mie. Tafuta mwanaume aje kuliko kutembea na mume za watu.
Kwa mume gani haswa wa kufanya mimi nichane chane viwembe?
Fanya hujui. Una maana yake hujui kwamba
Ah, tulia tulia.
Msinichanganye.
Nini nyinyi? Msi hamna adabu. Hamna adabu nyinyi. Hamna adabu.
Bili we mzee, tukwambie kuhusu mambo ya mke wako. Tabia yake chafu, kutembea na mume za watu. Tumefuata hadi mama yake akasema ongea naye.
Tulia tulia, huna adabu. Ondoka.
Hebu aondoke hapa.
Tafuta mikanda nyinyi.
Unajishaua anajua kuongea.
Ondoka.
Ondoke mume wangu.
Kina nani?
Mimi hata siwajui bwana, visichana vya mtaani wamekuona, wamekupenda, wanajishaua, wanaanza kuja kukutongoza, wanaona mimi wanakuwa wanaanza kunili kujiongopesha eti nimeiba mume wa mtu, mume wa mtu wanamjua akimuona.
Mbona siendi? Babu. Huna adabu.
Eti ondoke mpenzi wangu, mimi nakupenda wewe.
Shenzi sana watoto hawa. Shenzi sana.
Wewe mume wangu naye nini ushaanza wakati mimi nakupenda peke yako.
Eti. Sema nene wewe usio na tabia za ajabu ajabu.
Mume wangu, yani mimi ninavyokupenda yani wewe.